Mhubiri wa Injili, na ninapenda niukaribishe katika kipindi hiki tena kizuri cha Nilipotoka na Yesu. Ni kipindi ambacho kinakusudia kukupatia mwanga wa kufahamu watu mbalimbali, mapito ambao wamepitia katika maisha yao toka walipomwamini Yesu, changamoto walizopitia, na kufahamu hayo yanatusaidia kutujenga zaidi, kutuimarisha kiimani, kiroho pia. Katika siku hii ya leo ninaye dada yetu mpendwa, Dada Janet, ambaye atatupatia historia fupi ya maisha yake na atatupatia mwanga wa yale mapito ambayo amewahi kupitia katika safari ya imani. Na yeye binafsi pia ni mtumishi wa Mungu akimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa kweli mimi binafsi nabarikiwa na nyimbo zake nyingi zilizojaa mguso wa pekee. Lakini pamoja na zile nyimbo nzuri tunazoziona, lazima nyuma yake kuna mapito fulani ambayo huenda alishawahi kupitia. Na yale ambayo amewahi kupitia yanaweza yakakujenga wewe binafsi kuimarika zaidi, lakini pia kupata nguvu zaidi ya kusonga mbele. Hata mimi binafsi ninaposikiliza shuhuda za watu wengine, hapo ndipo ninapopata nafasi ya kujijenga zaidi, kujiimarisha kiimani na kujua kwamba kumbe si mimi tu niliyepitia maisha ya changamoto. Kwa sababu hiyo basi nikukaribishe katika kipindi hiki kwa dakika chache ambazo tutapata nafasi ya kujifunza mengi pamoja na dada yetu Janet ambaye tutajifunza mengi kutoka kwake. Dada Janet, karibu sana.
Asante.
Ninakukaribisha. Tunao watazamaji wetu ambao wako sehemu mbalimbali na wengi pia wamekuwa wakibarikiwa na nyimbo zako. Tumekuwa tukifuatilia komenti zao wakibarikiwa kutoka sehemu mbalimbali na wengine wakitamani kukusikia. Kuna watu wengine huenda wanatamani tu usimame uimbe alafu siku iwe imeisha. Ni kwa sababu ya zile nyimbo ambazo Mungu amekupatia karama ya kuweza kuzitengeneza na zinagusa maisha ya watu wengi sana. Na katika siku hii ya leo tutajifunza mengi sana kutoka kwake. Karibu.
Asante.
Wewe ni mzaliwa katika imani ya Waadventista wa Sabato au uliamini?
Mi ni mzaliwa, wazazi wangu ndo hawakuwa Waadventista wa Sabato. Ila ninachomshukuru Mungu kwamba mimi nilizaliwa wameshaipokea imani ya Waadventista wa Sabato.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mzaliwa.
Wewe ni mzaliwa. Oh, hongera sana.
Asante.
Kuna watu wengine tumetoka huko na tulipotoka huko tukapata machangamoto mengi, kumbe umepata nafasi ya kulelewa na wazazi wa Adventista wa Sabato.
Mm.
Na nipende kukupongeza pia kwa kuweza kudumu katika imani kwa kipindi chote hicho, na niwapongeze wale wazazi kule walipo kwa kukulea katika mazingira mazuri mpaka leo umeweza kuwa mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ni wachache sana ambao wanaweza kusimama katika malezi ya wazazi, kwa sababu mtazamaji, tumekuwa tukishuhudia vijana wengi wamelelewa kabisa katika familia za Waadventista wa Sabato, lakini wanapokuwa watu wazima wanafanya maamuzi yasiyo sahihi, ingawa wapo wachache wanaodumu kama dada yetu Janet.
Amina.
Dada Janet, wewe binafsi katika maisha yako ya imani, kuna kitu chochote ambacho umewahi kukipitia pamoja na kwamba umezaliwa katika imani, lakini kuna kitu chochote ambacho unadhani huwezi kukisahau katika maisha yako ambacho kiliwahi kukupa simanzi sana maishani mwako na hata ukataa kudhani Mungu amekuacha kumbe hajakuacha? Imewahi kutokea kitu kama hicho?
Ya, imewahi kutokea, lakini ni pale nilipoanza huduma ya uimbaji.
Okay.
Ndipo nilipoanza kupitia hizo changamoto. Nakumbuka nikiwa bado niko ninasoma primary, mimi ni sikuwa mwimbaji, ila familia yangu ina waimbaji wengi. Ila ninachomshukuru Mungu ni kwamba nilikuwa na uwezo wa kutunga nyimbo na kuwafundisha ndugu zangu. Nikiwa darasa la sita, maana nimesoma Mwanza katika shule ya msingi Kirumba. Mwalimu wangu alipenda ile kitu wa Pathfinder ambapo nilikuwa nikifundisha watoto wenzangu. Ninatunga nyimbo na kuwafundisha. Ila ukiniambia nisimame mimi kuimba kama mimi, nilikuwa ninashindwa. Akanishauri niweze kuimba kwaya ya kanisa. Sasa sikuweza maana nilikuwa ninaona watu wazima afu mimi mdogo, kwa hiyo ilikuwa inanipa changamoto sana. Lakini hakukomea hapo. Nilikuwa na mwalimu wangu pia anaitwa Neema Burenga, alinifundisha shule. Yule mama alikuwa ni mwimbaji. Alikuwa akija kipindi cha dini anaimba, kwa hiyo nikapenda kujumuika naye. Kwa Kwa hiyo mwalimu wangu wa Pathfinder akaanza kunisaidia namna ya kuweza kuimba sauti ya kwanza. Maana awali naanza kuimba, nilianza kuimba sauti ya pili. Kwa hiyo nikaanza kujifunza, hatimaye kwa sababu nilipenda kusimama mimi kama mimi, nikaanza kujifunza sauti ya kwanza. Lakini changamoto ambazo zilipokuja ni baada ya kumaliza darasa la saba, nikaanza kidato cha kwanza. Dadangu alikuwa hapendi sana, aliona kwamba nina bezi kule kuliko masomo. Kwa hiyo ikawa inaleta shida. Anakwambia imbia nyumbani hapa hapa, usiende mbali. Ilikuwa inanipa wasaa mgumu, baadaye niliacha kabisa kuimba. Na nilipokuwa kidato cha tatu, nilimwambia mwalimu wangu hasa, nikamwambia mimi siji kuimba kamwe. Huyo Mungu mwenyewe namuimbia hapo anamfanya dada anakuwa mkali. Kwa hiyo sikupenda tena kuimba mpaka nilipomaliza kidato cha nne, nilikaa nikahamia Dar es Salaam kuendelea na kozi mbalimbali. Huko nikakutana na kikundi cha Family Music. Baadhi ya waimbaji walikuwa Mwanza, tumesoma nao, wakaniita niimbe Family Music. Na kwa sababu walikuwa marafiki zangu, kwa hiyo nilianza tena kuimba. Nikaanza kuimba Family Music, baadaye nikawaza tena kuimba peke yangu. Nilipoanza kuimba na Family Music, niliwapenda maana walinitambulisha. Nilipoanza kuimba peke yangu, tulikuwa tukialikwa mahali, wanakuambia Janet, fanya uimbe wimbo mmoja. Kwa hiyo hiyo ikaanza kunitambulisha taratibu. Nikaipenda ile kazi. Ila changamoto ambayo iliniumiza, siku moja tuliitwa na waimbaji wakubwa sana katika shule ya Brothers Academy. Waimbaji hao ni kama mimi ninayeanza nikutane na mtu kama Namsifu Makacha, nikutane na Asha Majula, Angel Magoti, Barret Mapunda. Ilinipa changamoto kidogo kukutana na wale watu. Lakini nilienda kwenye ule mwaliko. Nilipofika mvua ilikuwa imenyesha sana. Mbele nilimkuta dada Nuru akiimba, Nuru Kitambo. Kwa bahati mbaya aliyenielekeza akaniambia nikakae pale mbele. Kile kiti alichokuwa amekaa Nuru Kitambo ndicho nilienda kukalia mimi. Mwimbaji mmoja kati ya hao, sitamtaja jina, akaniambia we dada, hiyo sehemu ni ya waimbaji, hebu rudi nyuma. Na huu mwili nilionao, namshukuru Mungu uliongezeka pale nilikuwa mdogo kidogo zaidi. Nikarudi bakabencha kabisa, mwisho kabisa sikutaka kuonekana. Kile kitendo Nuru Kitambo, kwa sababu ananifahamu, alikiona. Alipomaliza kuimba akanifuata kule nyuma. Akaniambia mdogo wangu, twende ukakae jirani na mimi. Ikaniondolea confidence. Sasa nikawaza naimba nini? Kama hii sehemu ni ya waimbaji, mimi naimba nini? Iliniumiza kiasi kikubwa. Lakini baadaye zamu yangu ilipofika nikaambiwa kuimba. Nilipoimba, namshukuru Mungu alisimama na mimi. Nilipomaliza kuimba, mchungaji aliomba tena nirudie ule wimbo niliouimba. Ule wimbo ulikuwa unasema wanijua Bwana. Aliponiambia nirudie kuimba, nikarudia tena. Nilipoenda kukaa, yule mwimbaji aliyeninyanyua kwenye kile kiti akaniambia, kumbe unajua kuimba hivi, hongera, kumbe na wewe ni mwimbaji. Nikamwambia tu nashukuru. Tulipoenda studio ya JSB kesho yake, baada ya kumaliza lile tamasha, nilikutana tena na yule mwimbaji. Na tulipoonana naye alionyesha kana kwamba hajawahi kuniona kabisa tena, ananiuliza hivyo unaitwa nani? Kwa kweli sikutaka kumjibu, mimi nikamsalimia tu, nikamwambia waziri atanitambulisha, meneja wa JSB, nikamwambia waziri atanitambulisha. Kwa hiyo ikakaa hivyo. Ile kitu iliniumiza sana, nikawa nawaza waimbaji wakubwa kumbe wako hivi. Lakini namshukuru Mungu nilikutana na dada Namsifu na Nuru Kitambo, walinitia moyo.
Mpenzi mtazamaji wa Mahubiri TV, naamini kuna kitu kikubwa sana umejifunza kwa dada yetu Janet. Na kwa haraka haraka mimi binafsi ninachojifunza, safari yoyote yenye mafanikio ina changamoto. Na tunajifunza mengi kwenye maumivu. Hatujifunzi mengi kwenye nyakati za kufurahi, ila zile nyakati zenye maumivu ndio wakati hasa wa kujifunza mambo mengi kwenye maisha yetu. Tunajaribu kuanza kujifunza toka ameanza kumuimbia Mungu. Changamoto ilianza nyumbani kwa dada, Na kweli akawa amekubali kuacha kuimba. Lakini kitu ambacho najifunza, Mungu akiweka kitu ndani yako, hauwezi kukizuia kile kitu, lazima kitaonekana. Watu wengi waliobeba vitu vya thamani maishani mwao, hata wanapojaribu kuvizuia vile vitu lazima vitaonekana, kwa sababu si wewe umekiweka ndani yako, bali ni Mungu ameweka ndani yako. Tunajaribu kuona pia namna alivyopita kwenye mapito mbalimbali. Shetani anajaribu kumkatisha tamaa kupitia matukio madogo madogo, lakini bado Mungu anaendelea kumsimamisha na kumtegemeza. Jifunze kumtegemea Mungu katika hali zote. Changamoto zinapokuja, amini kwamba yuko Mungu anayeweza kukutoa kwenye changamoto hiyo na kukufikisha mbali. Na kumbuka, hii itakusaidia. Sio kila atakayekuletea changamoto hajaamini. Hata walioamini wanaweza kukuletea changamoto. Lakini tambua kitu kimoja, tambua wito wako, kwamba kuna wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Na ili uweze kufanikiwa, kutana na changamoto. Na watu wengi waliofanikiwa kwenye changamoto wanadumu katika pozisheni zao, maana wamezivumilia changamoto hizo na Mungu amewavusha kutoka kwenye changamoto hizo. Na tutapoendelea kujifunza, dada Janet, kupitia kwako, tunaona namna ambavyo ulijaribu kukatishwa tamaa na namna ambavyo umepita kwenye nyakati ngumu. Ni kipi uliwaza haraka haraka ulipoambiwa rudi nyuma? Kilichokujia kwenye mawazo yako ni nini? Lakini siku ya pili yule yule ambaye alikunyanyua kwenye kiti anakuuliza tena, jina lako ni nani? Wewe ni nani? Ni kama hakufahamu. Kilichokujia kwenye mawazo yako kwa haraka ni nini? Je, ulijihisi kwamba siwezi na nimekata tamaa, au moyoni ulijipa moyo kwamba mimi ninaendelea?
Kwa haraka niliponyenyuka kwenye kile kiti, kwanza kiukweli nilijishusha thamani. Na ninamshukuru Mungu si mwepesi wa kusema na wala kureact. Ila nilirudi nikiwa nimenyong'onyea, nikasema kwa kweli sikupaswa kuwa hapa. Ndicho kilichoingia mawazoni mwangu, sikupaswa kuwa hapa. Na hata kesho yake tulipokutana naye akaniuliza tena majina yangu, anahitaji utambulisho, niliwaza bado sijafikia vile viwango. Lakini ile kitu nilimpigia baba yangu simu nikamweleza. Akaniambia jambo moja la msingi, akaniambia unapoifanya kazi ya Mungu, shuka ili Kristo ainuliwe. Kwa sababu ukitaka kutambulika kabla Kristo hajakutambulisha, hauwezi kufika mbali.
Amen.
Kwa hiyo hilo neno likanitia moyo kujiona kumbe bado mimi ni wa thamani.
Amen. Amen. Nimependa hiyo sentence kwamba unatakiwa kutambulishwa na Yesu. Mahali popote ambapo unahitaji kufika, lazima Yesu awe msemaji wako. Na Yesu anapokuwa msemaji wako, ni hakika utafika kwenye mafanikio ya maisha yako. Kwa sasa toka umeanza kufanya kazi ya uimbaji ni muda gani umepita?
Nimeanza muda mrefu kidogo, tangu mwaka 2014 ndipo nilipoanza kusimama mimi kama mimi, na nilirekodi album moja audio ya Hesabu Baraka, na ilikaa kwa muda mrefu sana studio. Mara ya kwanza kabla sijaanza kurekodi, nilipata tangazo katika redio ya Wapo, ambapo kulikuwa na dokta mmoja anaitwa Msimbe, alikuwa na studio yake, akawa anatoa ofa. Nilipoenda kwenye interview, Mungu ni mwaminifu, nilifanikiwa. Nikapata kurekodi pale nyimbo 4. Lakini hazikufika mbali kwa sababu tulipata changamoto mimi na yule producer, kwa hiyo sikuweza kuendelea. Nikaahirisha na zile nyimbo, nikaishia kuzipeleka kwenye media baadhi, Morning Star wapo redio, nikaamua kuacha hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikapata wazo, nikasema nikiwaendea baadhi ya washiriki hivi sitaweza kufikia lengo langu. Kwa hiyo nikawafuata baadhi ya waumini ambao walinitia moyo, nikaweza kurekodi audio ya Hesabu Baraka. Ilikaa muda mrefu kwa ajili ya kumaliza kulipia, lakini nilipowaendea wale watu walinisapoti kwa kiasi kilichokuwa kimebaki, nikaweza kuitoa ile albamu.
Okay. Na ni ya audio.
Ni audio.
Bado hujawahi kutengeneza ya video?
Bado.
Okay. Na kitu ambacho kwa sasa katika huduma yako ya kuimba, ambacho unakiona kama changamoto kubwa kwako na ungetamani Mungu aweze kutenda kitu kwa ajili yako? Ni changamoto gani ambayo labda unapotazama unaona hii changamoto ikiweza kutatuliwa au Mungu akinisaidia nikivuka hapa naweza nikafika mbali sana kwenye matarajio ya maisha yako ya uimbaji, ya utumishi niseme?
Ninachomuomba Mungu, ninatamani anipatie watu sahihi. Waimbaji binafsi tuna changamoto nyingi. Wakati mwingine wanaweza kujitokea watu wakatokea kama wafadhili, lakini wakiwa na mawazo nyuma. Nilishindwa kuendelea kwa ajili ya hicho. Mwingine anahitaji kukusapoti lakini anakuhitaji kimapenzi. Kwa hiyo nilimwambia Mungu, nicheleweshe vile utakavyo, ila sitaweza kuifanya kazi yako katika mazingira ya namna hii. Acha ikae hivyo, siku ukiamua kuniinulia na kuniletea watu sahihi, nitaendelea kukutumikia. Kwa hiyo changamoto kama hiyo naipitia na bado ninamsihi Mungu anipatie watu sahihi ili kuweza kuifanya kazi yake.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, nafikiri unaendelea kujifunza mambo mengi sana kwamba katika safari hizi za kumtumikia Mungu pia nazo zina changamoto. Unapomuona mchungaji amefika kwenye position alionayo, hajafika kirahisi. Ni rahisi sana kusema amina anapoongea point. Unapomuona mwimbaji amefika mbali sana, ni rahisi kusema amina kwa ajili yake, lakini aliyopitia nyuma ya pazia anafahamu mwenyewe. Kwa kila mtu unayemuona amefika kwenye level fulani, ni kweli tunabarikiwa nao, lakini yale waliopitia ni siri katika mioyo yao. Lakini mimi binafsi nikutie moyo, wengi ambao wamefanikiwa katika engo yote walikuwa na moyo wa uvumilivu. Na mimi dada Janet naamini kabisa Mungu atakufikisha mbali, kwa sababu kazi unayoifanya sio kwa ajili ya mwanadamu, ni kwa ajili yake. Kwa hiyo na mimi binafsi nitamshangaa Mungu kama una malengo mazuri kiasi hicho alafu asikufikishe mbali. Mungu wetu sio wa hivyo. Mungu wetu lazima atakushika mikono na kukufikisha mbali sana kwenye mafanikio ambayo unatamani Mungu akufanikishe. Wewe binafsi katika maisha yako, tofauti na uimbaji, tumeona safari yako ya uimbaji namna ambavyo imekuwa ndefu, na kwa kifupi ni ndefu, na mengine huenda hatutaweza kuyazungumzia kwa muda huu, lakini pia mengine hayatapata nafasi katika kipindi hiki kwa sababu mbalimbali. Lakini ni kipi hasa ambacho unakipenda kwenye maisha yako? Mbali na uimbaji, ni kipi ambacho unatamani ufikie kwenye, yani matarajio, mipango kazi ya maisha yako, kwamba pamoja na kumtumikia Mungu lakini nataka nifike level fulani, au kama ni katika uimbaji, unataka kufika kwenye level gani ya uimbaji? Huenda kuna mtazamaji anakufuatilia mahali fulani, anaweza akapiga magoti sasa hivi na kuomba. Unajua wote wanaotufuatilia ni watu wengi, kuna mmoja atatamka baraka kwa ajili yako. Unadhani unatamani kufika kwenye level gani? Na pamoja na kuhitaji watu sahihi, lakini pia yale matarajio yako. Kwa mfano mimi kama Mgasi naweza nikawa na matarajio yangu. Natamani labda baada ya miaka kadhaa niwe nimefika mbali katika utumishi wa Mungu shambani mwa Bwana. Na nikikupa mfano, mimi binafsi ni mmoja katika wainjilisti ambao ninatamani kumtumikia Mungu nikiwa nimebarikiwa. Yaani ninatamani nimtumikie Mungu, kufanya kazi ya Mungu, yani kwa uwezo wangu mwenyewe. Sio ile kusubiri niwezeshwe ndipo nikafanye. Kuna muda natamani mimi mwenyewe nijiwezeshe, nitafute maeneo mapya, niende nifanye. Wewe binafsi una matarajio gani?
Matarajio nilionayo, kwanza ninavyo vitu vingi ninatamani Mungu anisaidie. Katika uimbaji huwa ninamwambia Mungu ifikie mahali na mimi niwategemeze wengine. Unibariki vilele ambavyo kwamba na mimi kuna wakati nitaweza kuwategemeza wengine kwa ajili ya kazi yako. Lakini pia ninapenda kuhubiri. Ninapenda kuhubiri. Huwa ninavutiwa na mama mmoja Devota Shimbe. Huwa ninamfuatilia sana. Ninatamani pia hiyo karama ikuwe ndani yangu.
Amina.
Lakini pia pamoja na hayo, mbali na kazi ya uimbaji na kuhubiri, nje ya hapo kazi zangu za mikono. Na ninatamani Mungu kupitia hilo niweze kuwa na vitu vya msingi. Sipendi kuajiliwa, na kwa sababu ya hilo nimefungua kituo cha nasari ili mimi niweze kuajili wengine nifanye kazi ya Mungu.
Amina.
Na pia ni fundi, ninadarizi na kutengeneza mapambo.
Kwa hiyo nikasema Mungu unitegemeze katika hivi ili kwamba kisiwepo kizuizi ninapoitwa kwa ajili ya kazi yako.
Amina. Umesema kwamba kwenu ni familia ya waimbaji. Mmezaliwa wangapi na waimbaji ni wangapi?
Kwetu kwa kweli wazazi walijitahidi kidogo. Tulikuwa watoto 11 na sasa walio hai ni watoto 7.
Okay. Watoto 7. Okay.
Ndani ya hao 7 tuna mchungaji mmoja, sasa hivi yuko mtaa wa Bariadi. Lakini ndani ya hao wapo waimbaji, lakini wao hawapendi hizi kutoka toka. Kama pacha wangu Judith, yeye ni mwimbaji. Ila yeye anakuambia hizo safari hawezi. Kwa hiyo yeye anaimba tu kwaya ya kanisa.
Okay.
Na kwa sababu ya majukumu ya utu uzima tumetawanyika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu anamtumikia Mungu huko aliko.
Anamtumikia Mungu huko aliko. Okay. Mara kadhaa umekuwa ukihudumu katika mikutano ya Injili kama hii, lakini pia katika mikutano ya makambi. Nafikiri hiyo inakupa amani zaidi moyoni mwako.
Yeah.
Na labda kabla hatujaelekea kuhitimisha kipindi chetu katika siku hii ya leo, kwa kipindi hiki ambacho unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, labda kuna matendo makuu yoyote ya Mungu ambayo unayaona maishani mwako na unapata ujasiri kwamba hiki Mungu amenitendea kwa sababu ninaimba. Unajua, kwa mfano mimi naweza nikaenda sehemu kuhubiri, halafu nikitoka kwenye ule mkutano wa Injili ninakuta Mungu amenifanyia surprise kwenye tukio fulani. Labda vitu kama hivyo vinatokea kwenye maisha yako, na kama vinatokea vinakutia moyo kiasi gani kuendelea kumtegemea Mungu?
Kiukweli ninamshukuru Mungu. Kuna nyakati ambazo kwa kweli nilikuwa nikifanya kazi ya Mungu ninaona kama Mungu ameniacha. Ninaporudi nakuta vitu vina delay. Mpaka kuna wakati nilimuuliza Mungu, mbona ninavyokufahamu sivyo ulivyo? Kwa kweli iliniumiza kiasi chake, lakini ninamshukuru Mungu. Kuna wakati aliona anishangaze. Siku moja niliwahi kualikwa mahali, sikuwa na nauli kwa kweli. Nilitoka Nairobi, niliporudi nikakaa kipindi kirefu, nilikuwa bado sijawa na kazi, nilikuwa Dar es Salaam. Mama mmoja alinialika mahali na nauli niliyokuwa nayo ni shilingi 7,000, akaniambia atanipatia wakati wa kurudi. Na wakati wa kurudi yule mama alinipatia shilingi 2,000. Na mwendo ninaopaswa kurudi ni kutumia shilingi 7,000. Sikumuomba tena, ila niliomba maneno magumu sana. Nikamwambia Mungu, kumbe wewe ndivyo ulivyo. Mungu wewe ni mgumu namna hii. Sikuwahi kujua kwamba wewe ni wa ajabu namna hii. Kwa kweli nililaani kile kitendo. Lakini wakati ninatelemka kutoka lile eneo nililokuwa nimealikwa, baba mmoja alisimama akasema, we mwimbaji, hebu simama, unaelekea wapi? Nikamwelekeza mahali nilipokuwa naelekea. Akasema, naomba nikusindikize mpaka stendi ya daladala, maana mimi ninaelekea Kimara. Nilipofika katika lile eneo la stendi, sasa ninawaza ile 2,000 ninaelekeaje nyumbani. Niliposhuka katika gari lake, yule mzee alinipatia shilingi 30,000, akaniambia itakusaidia maji.
Amina.
Kwa kweli nilipokaa kwenye siti ya daladala nilibatilisha ombi langu. Nikamwambia Mungu, naomba unisamee, sikuwahi kufikiri we ni mzuri namna hii.
Ombi likabadilika ndani ya dakika 5.
Ila likabadilika ndani ya dakika 5. Maana niliona kama kaniacha kiasi kwamba nimefanya kazi kwa manyanyaso.
Okay.
Lakini ninachomshukuru Mungu pia, baada ya hapo nilienda kwenye effort Dodoma. Nilipotoka Dodoma ilinibidi niunganishe kwenda kwenye effort Eldoret. Na darasa langu nilikuwa nimemwachia mdada mmoja. Wazazi wengi wakawa wanasema unaondoka, tumekuzoea wewe na sasa inakuwaje? Nikamwambia Mungu, ninaenda kwenye kazi yako. Huyu ninayemwacha pana muamini. Na niliacha watoto 20. Kiukweli ninamshukuru Mungu, niliporudi nilikuta watoto 70.
Amina.
Kwa kweli ule mbaraka sita msahau Mungu, na kwa kweli alinibariki sana. Na hata hapa Dodoma nilipohamia katika mji wa Kibaigwa, bado yuko na mimi, na hata kituo nilichokianzisha pamoja na mwalimu mwenzangu bado ananitetea. Kwa hiyo kuna mahali ninauona mkono wa Mungu. Hata wakati mwingine unakuwa huna kitu kabisa, mwenye nyumba anagonga mlango, lakini hazipiti dakika wala siku mbili unashangaa unapata mbaraka kwa njia nyingine. Kwa hiyo ninamfurahia Mungu, japo changamoto zipo, lakini ananinusuru katika hilo.
Amina. Ninaamini unayo mengi sana ya kutujuza ambayo umepitia kwenye maisha yako, lakini muda unaweza usiruhusu.
Yeah.
Lakini mimi ninachokiamini kwako mtazamaji, Mungu ni mwaminifu sana. Tunajaribu kuona zile shuhuda na ndivyo Mungu anafanya kazi. Na kuna saa unahisi kwamba amekuacha, na ule muda unapohisi amekuacha, wewe unapotenga muda kwa ajili yake, anahakikisha anatatua changamoto ambayo umeipata. Na tusiwalaumu sana wale watu ambao wanatutendea mambo ya kutuumiza, kwa sababu laiti kama mimi naamini huyu mama aliyekupa shilingi 2000, ilikuwa labda ni mpango wa Mungu kwa sehemu fulani, ili pia ukashuhudie ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu angekupa 7,000, kwanza usingepanda lifti. Unanielewa vizuri. Lakini pili usingepewa 30,000. Kwa hiyo kuna muda mwingine ni lazima tujifunze kwa vile vitu vidogo vinavyotuumiza. Saa nyingine ni Mungu ameruhusu upitie hapo, ili kupitia hapo uende kwenye mlango mwingine ambao uko mbele yako. Kwa hiyo jifunze kujipa moyo sana maishani mwako. Muangalie Mungu, yeye ni kila kitu katika maisha na mapito yako ya maisha yako. Tofauti na changamoto hizo ambazo tumejaribu kuziona ambazo umezipitia na namna ambavyo Mungu amekuwa mzuri kwenye maisha yako kwa yale makubwa ambayo Mungu amekutendea. Mimi nadhani kutunga nyimbo ni kazi ngumu sana. Unapataje muda wa kubalance utunzi wa nyimbo lakini na maisha yako ya kila siku? Kwa sababu naona unaimba nyimbo nyingi na nyimbo nyingi kwa kweli zina mguso. Na mimi binafsi moja katika kitu kigumu kwenye maisha yangu ni utunzi wa nyimbo au kuimba. Hata kuimba tu mimi mpaka nisindikizwe ndio naweza nikaimba. Lakini wewe binafsi unawezaje kupata muda wa mambo yako na muda wa kutunga nyimbo zako? Na je, utunzi wa wimbo mmoja unaweza ukachukua muda gani mpaka wimbo ukamilike?
Inategemea katika kupangilia mambo, kwa sababu ninajua ninahitaji kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji pia. Kwa hiyo ninatenga kazi zangu za mikono na kazi kwa ajili ya hii kazi ambayo Mungu amenipatia. Utunzi wa nyimbo ni kweli una ugumu ndani yake, lakini ninamshangaa Mungu hunitumia kwa namna tofauti tofauti. Wakati mwingine ninaweza kutunga wimbo nikiwa katika ubiri. Mchungaji anaendesha kipindi, anapotoa wito na mimi wimbo umekamilika. Na wakati mwingine kupitia vitabu mbalimbali ninaposoma, kwa mfano niliwahi kusoma kesha moja la asubuhi linasema kaa karibu na Kristo ili ujifunze neema kutoka kwake. Na maelezo yake niliyapenda ni kwamba duniani tuko shule, tunapopitia changamoto, tujue kwamba tuko shule na ulimwengu ni darasa. Nilipenda sana lile somo na kwa kweli nilitunga huo wimbo na jana niliuimba hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Wakati mwingine yaweza kuwa ni majira ya usiku, katika tafakari umelala ukapata kitu cha tofauti, unapoamka unaweza kupata maneno ya kutunga nyimbo. Na wakati mwingine kupitia changamoto za watu unazoziona katika maisha au kwangu binafsi au matukio unayoyashuhudia katika maisha, unatunga nyimbo.
Okay. Umewahi kukutana na changamoto ya kutunga wimbo wako mzuri, umetengeneza wimbo mzuri kabisa, yani ukajua huu wimbo ni mzuri, alafu kabla hujaurekodi au hujauwekea sauti ukakuta rafiki yako ameuimba huo wimbo? Imewahi kutokea?
Hapana, haijawahi kutokea hivyo. Ila kutokea kwamba umeshautolea sauti alafu mwingine akauimba akaurekodi, hiyo imetokea.
Imetokea. Ulijisikiaje? Kama mwimbaji?
Ya, inaumiza maana kuomba, lakini pia nilipomwambia nilimwambia tu songa mbele. Ila wakati mwingine unasema.
Okay. Okay, ubarikiwe sana.
Amina.
Na tunapoelekea mwishoni kabisa, naamini kuna waimbaji wachanga ambao wanakusikiliza, wengine wanapenda unavyoimba, wengine wanapenda kuwa kama wewe. Una mpango gani kusaidia watu mbalimbali kufika katika level za uimbaji? Au je, kuna wanafunzi ambao wako chini yako ambao na wao wanatamani kuwa kama wewe na uko tayari kuwasaidia?
Ya, wanafunzi wapo, wakati mwingine wanakuja ni kama grupu, wengine wanakuja mtu mmoja mmoja, mwingine ana sauti nzuri sana ila hawezi kutunga nyimbo. Kwa hiyo unamsaidia katika utunzi. Maana utunzi unaweza ukawa na maneno ila kutafuta melody ndio huwa ni changamoto. Kwa hiyo mwingine anaweza kuwa na maneno au wakati mwingine anakuambia ninahitaji nipate wimbo wa aina fulani. Kwa hiyo ambacho ninakifanya kupitia yale maneno aliyonipatia ninamwekea melody. Lakini ninawatia moyo kwamba wasikate tamaa, kuwa mdogo, kuwa mkubwa haijalishi, ila Mungu ndiye anayetuwezesha, maana Mungu hubariki nia iliyoko moyoni.
Amin, amin.
Nimependa sana kauli hiyo. Mungu anabariki kile ambacho unakiwaza, unakifikiria na unatamani kukiishi kwenye maisha yako. Ni jambo la muhimu sana kusimamia maamuzi yako na kuto kukatishwa tamaa kwenye maisha yako. Katika safari ya uimbaji, ni kipi hutakisahau tunapomalizia? Kipi hutakisahau?
Kwa kweli ambacho sitakisahau ni kwamba tu ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipomwambia nitambulishe, ninaona matunda.
Amina. Basi ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo. Tulikuwa naye dada Janet ambaye tumeweza kujifunza mambo mengi sana, na ninaamini kuna kitu kikubwa umejifunza katika maisha yake. Na tutakuja kuwa na vipindi vingine endelevu kama hivi. Cha kusihi, endelea kubaki nasi. Subscribe channel yetu, like, comment na share link kwa marafiki mbalimbali. Naomba basi utubariki kwa ombi tunapohitimisha kipindi hiki cha siku ya leo. Karibu.
Tuombe. Asante Jehova mwema kwa kuwa nasi, asante kutupatia wasaa mzuri kwa ajili ya kazi yako. Wale wote ambao wanatusikiliza, Yesu endelea kuwabariki, na wale waliochoshwa na kusetwa kwa ajili ya kazi yako, Kristo akawakumbatie tena ukiwaongoza kuitenda kazi yako, maana wewe ndiye uliyetutuma kuitenda kazi yako. Tubariki sasa, kwani tumeomba katika jina lako Yesu. Amen.